Halo, somo na utandika mkeka jamani, eh? Somo na utandika mkeka kwa wale mashangazi nyungu nyungu. Somo na utandika mkeka kwa wale wote ambao mnaopenda mali za marehemu, mnoacha kutafuta mali zenu kwa nguvu zenu, mkazipalilia mali za marehemu na mkawatoa vizuka ndani ya nyumba na mali mkazichukua nyinyi. Sasa hivi ndio niko na nyinyi jamani, mpo? Kuna mashangazi nyungu nyungu, kuna familia nyungu nyungu. Yaani hao mashangazi nyungu nyungu hawana hata mfupa kutiliwa damu, hawana hata mfupa kuwekewa maji. Upo kwenye ndoa jamani, lakini ninasema vipi? Mantadinu tudani, dunia inazunguka. Hili limenibana koo leo, naamua kulitapika kwenu nyinyi ambao familia mna tabia kama hizi. Jamani, tuambizane ukweli. Pale watoto wenu mnapowakabidhi wake, jamani, muache na maisha yao, muache waishi maisha yao na wake zao. Wanajua wao walikotoka, wanajua wao walikopambana, wanajua wao jinsi gani walivyopambana, walivyopendana. Watoto wanaamua kujenga mpaka wanapata makazi yao, wanaamua kujenga, wanazaa na watoto. Mwisho wa siku, mtoto wa watu, mtoto wa kiume, mtoto wenu anakuja, Mungu anamchukua, anakata roho, mtoto wa wenu anatoka roho, anakufa. Timbiriri linaanza hapo. Upo Asha na Ngedere ndo anatokea hapo sasa. Familia utaona zinaparama, roho zinawabadilika kwa sababu ya mali za marehemu. Hamjali hata marehemu kaacha watoto wangapi, hamjali hata marehemu pengine ana wake wangapi. Mali zile zina watoto. Mpo ndugu wa marehemu, imekuwa sasa hivi mnapaparika. Shangazi wa marehemu amekuwa sasa hivi anapaparika kuzipalilia mali za marehemu, na wala hazimuhusu yeye. Ana hata ukija kwenye huo wasia, yani wasia kwenye zile sulusi za kugawa, shangazi yuko huko hapati hata senti, lakini anazipambania mali wala hazimuhusu. Leo niko na nyinyi washangazi, mashangazi nyinyi mno mili ya nyungu nyungu, mlokuwa mmekosa hata mifupa kutiliwa damu. Leo ndio niko na nyinyi. Niko na nyinyi wazee ambao nyungu nyungu mlokoko hamna hata mifupa ya kuwekewa damu wala mifupa ya kuingiziwa maji. Niko na nyinyi mnozipapatikia mali za marehemu. Leo niko na nyinyi. Mpo tena, salamu nataka ziwafikie, na mkiamua kunijibu nijibuni, niko tayari. Upo somo natandika mkeka tena, nataka munisikilize kwa makini sana. Mtoto wa watu anahangaika na mumewe. Mtoto wa watu anaanza kuhangaika tangia mumewe anaumwa, yupo naye kwake. Leo kahangaika kampeleka fundi huyu kasomewa. Leo kahangaika kashakata maji kashavuka boti hizi na hizi, anahangaika na mumewe kumtafutia tiba mtoto wake mumewe apone. Nyinyi wenye wana mmekaa mnatulia, wala yani mshipa hakuteterekini, mnakaa hivi mnatulia, mnaziangalia mali zake. Mpo hata ile kupiga simu, mgonjwa anaendeleaje basi hivi na hivi, mnashindwa. Mashikio yenu kama antena mmeyaweka hivi, mnasubiri habari mbaya itokee. Vipi huko tena mnawaeka na wapelelezi, vipi huko? Ah, leo kapelekwa, yupo dana, nasikia kapelekwa kwa fundi. Yaani mnataka kusikia zile habari mbaya, mgonjwa kazidiwa, yule mgonjwa kazidiwa, nyinyi tayari huku mnapanga mali. Upo lile duka pale la Mwanakwerekwe lile itabidi akae Hamisi, ile nyumba ya kule itabidi ikodishwe, pesa za kodi itabidi wasomeshwe sijui kina nani, sijui ile nyumba ya pale itabidi pale ndiye akakae shangazi. Nyoni msokuwa na haya nyinyi. Kama rahisi, kwa nini hamjazitafuta zenu? Nasema na nyinyi mashangazi nyungu nyungu, familia nyungu nyungu, wakwe nyungu nyungu ambao mlokosa hata mfupa kutiliwa damu, hata mfupa kuwekewa maji hamna. Muonapi nyungu nyungu akana mfupa? Ndo nyinyi. Lakini mantadini tudani, dunia inazunguka. Upo yupo hospitali mtoto wa watu, hali hanywi, yupo anamtibu mumewe. Hata ile kwenda hospitali kusema twende zetu hospitali mwende mkamkague mtoto wenu anaumwa, mnashindwa kwenda. Mnakaa ile mnasubiri habari mbaya. Yuko ICU huko, yuko yani mpaka we mama mtu, ulo mnya huyo mtoto mnajiuliza, hivi we mama mtu yule mwanao wewe au umeenda kubadilisha hospitali? Hujashika mimba. Kwa sababu ingekuwa mwanao ungeshikwa na uchungu, lakini uchungu mtoto mzazi unakokohuna. Macho yako kodo, unaziangalia mali za mwanao. Ushasahau kama yule ana mke, ushasahau kama yule ana watoto.
Tena kuna na mashangazi wengine hao wanaakalia kwenye mikeka, wanaanza kumshawishi mtoto, wanaanza kumshawishi mama mtu. Itabidi basi marehemu hajafa huyu. Marehemu yupo hospitali anapambania uhai wake. Upo na mtoto wa kike mkewe anapika uji, anaenda kupeleka hospitali. Leo sijui kapika, sijui kenda na dawa gani, kenda kumpaka mkewe.
Kipenzi, tutafanya nini kesho usiku?
Sijashiba, lakini ndio nimeamua kuambia. Mpo mnashindwa hata kupeleka ule uji ule kumpelekea mgonjwa hospitali mnashindwa.
Ni kwamba
Na hususan kuna mashangazi atuambia tena basi itabidi ndo kashakufa, ndo tunyamaze, ndo tushukuru Mungu tumempenda, Mungu kampenda zaidi. Yaani unaongelea hayo alafu huku nyuma ya kisogo huku unacheka, unacheka, unachekelea mali we.
tuseme
Tena ndo usilie, maana ndo Mungu kampenda zaidi.
Wewe kutoka mtoto wako sio?
Sasa ndo tunafanyaje? Baada ya siku mbili tatu uso kitako kaifanya yako, unaanza kumweka mama mzazi sasa.
Sio kweli, sio za familia.
Ndo sasa ndo tunapangaje? Maana yake haiwezekani akakaa na yule mkewe. Mle mkewe si unamjua yule mbongo, au pengine mbongo, au pengine wabongo, samahani, niko katika kutoa mifano.
Kuna tatizo moja.
Au pengine yule mbongo yule.
Tunaweza mwana mmoja.
Wabongo sijui roho zao ziko hivi. Sijui haiwezekani mali akae nazo yeye. Mwisho wa siku atakuja kuzichukua, sijui ajimilikishe yeye.
Ila ni mkewe ndio
Sijui basi mwambie sijui hati ya nyumba, sijui ailete huku. Au ama yeye atoke hasa, iuzwe ile gari, apewe pesa, ende akatafute maisha yake huko na watoto wake. We mama we shangazi nyungu nyungu we.
Siwezi kumwambia.
Unaojua uchungu ambao kuna yule mke ambao unasema kwamba atolewe mle ndani.
Kuhusisha kabisa na familia nyingine.
Hivi unajua hiyo gari ikishauzwa, akishapewa zile pesa, unajua kwamba zitaenda kumtosheleza kaka yeye na watoto wake wakaishi maisha.
Sitaki mtu yeyote anajihusisha na familia ya huyo mtu.
Watoto wake wanahitaji kusoma.
Tu basi. Nataka tushughulikie swala la haraka haraka sana.
Unafikiri zile pesa zitapeleka wapi?
Tafadhali.
Na we mama, we shangazi, wewe unakaa nini mama mtoto hivyo? Hivi wewe kinakuhusu nini we? Ukiangalia watoto wako hawataki kusoma. Watoto wako wamekataa kusoma. Wako mitaani wanarandaranda. Kumbe kusudi lako lile kuzunguka kote, mwisho wa siku unakuja taka basi ile gari moja ikiwe Juma ende zake sokoni, ende angalau apate chochote.
Vizuri.
Sekretari yako ameniambia kuwa uko hapa.
Nyoni familia zino tabia kama hizi.
Kwa nimekuja hapa nikushughulikie.
Unafanya vizuri.
Message sent.
Kuna nini tena?
Mnamtoa kizuka ndani ya nyumba na watoto wake. Nyumba mnaiuza.
Kwa hiyo tumemleta hapa hospitalini.
Mnamtoa kizuka ndani ya nyumba yake, nyumba mnaikodisha.
Ila hajapona,
Lengo lenu ndio wapi ile kizuka? Mali kachuma na mumewe, mshasahau kama mali kachuma na mumewe. Kahangaika na marehemu mumewe, mali zile wakazipata.
Nataka kupata daktari mzuri ambaye
Leo familia mnasimama, Mama anasimama kama mama, baba anasimama kama baba, kushadidia mali za marehemu.
Kama nikipata daktari mzuri.
Atoke.
Asante sana.
Yesu ana kwao. Mume ndo kashakufa sasa hivi atoke. Wako basi kama nini watoto atuachie. Ende zake, ende zake, ende zake wapi?
Ndio.
Wakati anazitafuta zile mali kuchuma na mumewe hapo, mlikuwa hamumuoni au mlijizima data?
Na siku hiyo nimekuwa na wazo sana.
Nasema na nyie shangazi nyungu nyungu, mlikuwa hamna mishipa hata kutiliwa damu, hamna mishipa hata kuwekewa maji pale mnapoumwa.
Kama nitahitaji msaada wangu wa kitaalamu.
Nasema na nyie, mantajini dunia inazunguka.
Ila
Wewe shangazi, wewe unampalilia kwamba mwenzako ule kumpalilia mpaka ndani ya nyumba akatolewa, uhakikishe mantadini tudani. Kama hayajakufika wewe, basi familia yako ama mtoto wako, uzawa wako japo mmoja litakuja kumfika. Alafu ndio utakuja kuona uchungu wake. Utakuja kuona kumbe yule tulikuwa tunamfanyia hivi, kumbe alikuwa anamkuta haya, ulikuwa hujui. Watoto wanasoma. Nani awalipie kama si mali za baba za marehemu baba yao?
kwa hiyo nimechoka.
Nani awahudumie kama si zile mali za baba yao?
Tunasubiri nini?
Mkeshamtoa ndani yule mwanamke, lengo lenu kule mtaani ende akaanze kufanya biashara za kujiuza. Mwisho wa siku mje mkalia kitako mumseme kafa mumewe, kaishia kudanga huko.
Kwa hiyo jana ulishindwa kulala.
Watoto kawaacha tu huko. Binadamu ndio sio tuna midomo mirefu kama tupaki.
Kusaidia.
Mshesa mtakuja sahau kama nyinyi ndio vyanzo vya yeye kuanza kudanga.
Sawa.
Kila siku mtoto wa Mungu analia.
Tarik.
Kila siku mtoto wa Mungu analia.
Ngoja.
Lakini muhakikishe Mungu tu, kuna vitu vingine anakauja kulipa, lakini muhakikishe analipa hapa hapa duniani.
Lakini mara ya tatu.
Huko kama mmemtoa yeye ndani ya nyumba, huyo mlomuweka, muhakikishe na yeye nyumba ataihama.
Ziko familia kama hizo, sio familia zote, lakini familia nyingi ziko na tabia kama hizo.
Uko sawa kweli?
Imetokea tena asubuhi hii.
Kwa nini hamjaonesha hari pale mgonjwa anaumwa?
Ah.
Hamjaweka michango tukasema tumchangie huyu angalau tumtafutieni dawa jamani, tumsafirishe, ana matatizo haya, ende ende akafanyiwe dawa. Kwa nini hamjaweka kikao hicho?
Usiseme hivyo mpenzi.
Lakini kuweka kikao sasa hivi kupanga mali za marehemu ndo wa kwanza mnakiweka, na hata yule mkewe mnashindwa kumshirikisha, mnakuja kumwambia tu maamuzi aliotoka, itabidi hapa uhame, ndio iuzwe ile gari, itabidi pesa upewe wewe, baadaye nyumba ikodishwe.
Familia.
Thank you.
Ndo alivyowasiwa marehemu, ndo marehemu alivyosema.
Najua. Kuna kitu chochote kile.
Mnamtoa ndani ya nyumba kizuka, kinginja nginja, mnamtoa ndani ya nyumba kizuka.
Hata mtoto atakuwa daktari.
Mali za marehemu zinawatoa roho, na wakati mali maskini katafuta na mumewe.
Inawezekana wangu. Chochote kile na najua.
Mwanamke alikuwa anacheza patu, mwanamke alikuwa anacheza anaingia braku, mwanamke alikuwa anafanya kila jitihada ili kujenga maisha na mumeo waishi maisha mazuri, watoto wao waeke maisha mazuri. Lakini nyinyi sasa hivi Mungu kamchukua marehemu mtoto wa kiume, sasa hivi ndani ya nyumba mmemtoa kizuka, halafu nyumba mmeiuza, pesa mmegawana.
Labda nyumbani kwetu
Mpenzi.
Ama kizuka mnamtoa ndani ya nyumba, alafu nyumba mnakodisha.
Mwenye afya njema.
Lengo lenu ende wapi na watoto?
Sitaki kitu kingine.
Lengo lenu ende akajiuze? Eh? Kwa nini hamukai mkatafuta mali zenu?
tena tukale.
Sawa.
Kama mmemchukia, basi mchukieni yeye, lakini hizo mali za marehemu mumewe aliochuma na mumewe mwachieni mwenyewe.
Kazi ya kawaida. Vizuri vizuri. Umesoma.
Nasema na nyinyi shangazi nyungu nyungu, wakwe nyungu nyungu, mliokuwa hamna hata mifupa kutiliwa damu, mnawatoa vizuka ndani ya nyumba, alafu nyumba mkaziuza ama mkazipangisha.
Inawezekana asisumbuliwe kweli? Leo asubuhi
Mume kashakufa na chake ndio kishakuwa hakipo. Sasa hivi itabidi hapa uhami hawa watoto. Isaka atachukuliwa na mjomba wake, Mwajuma ataenda ataka kwa bibi yake, itabidi wewe utoke niende wapi? Na hii nyumba mimi nimechuma mali na mume wangu.
nitaenda kumwambia kuwa
Au watoto wangu sawa, ataenda kukaa na bibi yake. Kukaa na bibi yake sio kukaa na mie mama yake mzazi.
mama, unajua kwamba Mirai anatakiwa kufanya chochote,
Ndo asia babake alivyosema. Ndo asia babake alivyosema.
na hiyo
Mlivyokuwa hamna haya nyinyi wala hamjui vibaya.
hata hivyo nafikiri
Marehemu yuko ICU, mashikio mmeyatanua kama antena. Anaendeleaje kwani? Kama hayo mashangazi tena, anaendeleaje kwani? Marehemu ndo kashapona.
wamevuta moshi kwa muda mrefu,
Kujiliza ufisadi. Kujiliza ufisadi. Tulikupenda, Mungu kakupenda zaidi. Kumbe huku mshapanga orodha hiyo ya mali za marehemu.
Natakiwa mama kuhudumia tu kwa miezi yote 9 atakayokuwa mjamzito.
Mkwe nani mke mtu atoke kwenye nyumba alafu nyumba muuze.
Kumbe Yonja ni mjamzito.
Mantadinu tudani, nawaambia mantadinu tudani, nyinyi mwenye tabia kama hizi.
Mama na nusu mjamzito.
Na huyo ambaye mmemtoa kwenye nyumba muhakikishe kule aliko, kulia kwake, masikitiko kwake, yale anayoyapitia yote, kafanya dhambi moja, muhakikishe dhambi hiyo inagawiwa pasu kwa pasu, maana nyinyi ndio sababu.
Asubuhi alafu kisingizio kuna mara nyingi
Lakini tamu mngemwacha kwenye nyumba yake, sidhani kama hayo mengine ingefanya. Wanachuma wanakuwa na maduka, wanakuwa na gari, familia yao ilikuwa nzuri, watoto wanakula kizuri, watoto wanaenda skuli kwa wakati, watoto wanapelekwa kwa gari, maskini ya Mungu. Walipokuwa uhai wa baba yao waliokuwa, kumbe roho zilikuwa zinawakera mashangazi nyungu nyungu na wako nyungu nyungu, kumbe roho zilikuwa zinawauma. Mimi naweza nikasema si hasha nyinyi ndio mlomtoa roho. Si hasha nyinyi ndio mlomtoa roho, mkamtafuta ndumba mkampa mwenzenu ili kusudi mchukue mali zake.
lakini unatakiwa kwa sababu washabiki wako wote tuko hapa,
Kwa sababu inaonekana eti
pia uko nyumbani.
hospitali mmeshindwa hata kupeleka ule uji, mgonjwa anaumwa.
Chochote.
Nilikuwa makini.
Hata uji mnashindwa kupeleka.
Gani huko?
Basi yupo kwake anaumwa. Hata ile kwenda mnaulizia tu, ndo anaendeleaje kaka yako huko?
Ukipata mtoto ukimuona
Ndo nenda akamtizame kaka yako, ndo nasikia kazidiwa.
Kwa hiyo kama hata kama tuje na
Wewe mama mtu umekaa. Au ulimzaa nje ya ndoa yule mtoto na babake mlikuwa hampendani, hamna mawasiliano mazuri. Labda yeye naweza nikasema hivyo.
Kama alikuwa akinisema mama.
Wewe kama ulimzaa uleba kwa uchungu, wewe usingekuwa unakaa unasema hayo. Na ungelikuwa unampenda hasa mkwao na wajukuu zako, wewe usinge ukaacha wakawa wanatangatanga.
Umepata tena fati mje kucheza game zenu hapa.
Nimeshauri
Upo?
Shangazi mtu hatulii kutwa kiguu na njia kwenda kuzichimba mali za marehemu,
Au ni mtu kutoka familia ya Panzi tayari.
kumshawishi mama mtu usimpe. Wale wabongo si wabongo, lakini si alikuwa mkewe, au wale wapemba, wapemba si watu
Asante.
Si wamekuzalieni wale?
Yote nilikuwa nasubiri kuona usiku
Mwisho wa siku wale atachukua vitu tusipate hata kimoja. Hivi we shangazi, we shangazi ndio ulioenda leba kumnya huyo mtoto,
Tayari.
au umepanyuka tudomo refu kama chupaki, unashindwa kufanya yako shangazi kwa kufuatilia mali za marehemu.
Kumwambia mama Tari. Hivyo nilidhani kuna kitu kimetokea. Hiki ndio kitu
Unaona cheo kwa sababu wakoe hawajasoma, wakoe wameishia kuiba, wakoe wameishia kutangatanga mo mitaani.
mjamzito jamani.
Watoto wako, mtoto wa mwenzio aliyosoma akazipata hizo mali, alihangaika na mkewe. Sasa hivi wewe mama mtu, shangazi mtu, wewe ndio kiguna njia sasa hii kuzichimba mali zake. Kusudio lako gari yake moja kwa mwanao apate ende akabebe mzigo sokoni.
Mama. Sasa kila mtu atajua kuhusiana na hili.
Kama rahisi, kwa nini usimtafutie eh?
Bado sina hata uhakika.
Wamekuwa watoto walikuwa kwenye maisha mazuri, sasa hivi vitoto vimekuwa sijui kama nani.
Kwa nini
Marehemu kule aliko, marehemu kule aliko kaburini, muhakikishe anayajua
Ushauri.
yote hayo anayoyapitia mkewe, watoto wake, laana zitawapata.
unatosha? Bila shaka ningekuwa wa kwanza. Ningesubiri mpaka mtoto awe mkubwa ndo
Nakwambieni wale wenye tabia kama hizi za kupapatikia mali za marehemu, muache. Familia wenye tabia kama hizi muache.
yupo.
Marehemu kafa ndani ya nyumba anayotakiwa kuishi kizuka. Kama vizuka wapo wengi, basi mali zitafutiwe namna wagaiwe vizuka. Kama inavyosema mirasi, basi mirasi muifate vile vile.
Unaweza kusoma mpaka asubuhi na kumisi.
Upo, lakini sio siku ya siku mnazichukua mali mnaenda kuziuza, ama mnachukua mali nyinyi mnaanza kugawana. Yule mke ambaye aliochumwa na mumewe mnaanza kumfukuza ndani ya nyumba, ama mnamtoa ndani ya nyumba, wakati wenyewe mali wamezitafuta kwa shida. Maanake mtoto anakaa, mtu hana raha, mnamchimba au kama tena ndo atabaki humo kwenye nyumba humo, utatamani kutoka kwa visa ambavyo wanavyokufanyia.
Sampuli ya dawa.
Maneno hayeshi. Maana ndo marehemu kashakucha umetawala kwenye nyumba ya marehemu. Maana sio wenyewe, sio tulomnya, hatuna paa kama we, lakini yeye mkewe aliokuwa anampa yeye sio ambao wewe mama mtu huwezi ukampa.
Kila kitu
Asitawala akatawala wapi na ile mali ya mumewe, marehemu mumewe.
Hicho ambacho mnazungumza nyie. Hawa yuko wapi? Dada naye yuko wapi?
Hivi mnanisikia nyie shangazi nyungu nyungu?
Dada yako amesafiri.
Familia nyungu nyungu?
nataka uwe kwa usiku mmoja.
He.
Lakini
Mantadini utudani, dunia inazunguka na itawazungukia.
huwezi kujua.
Hamjafanyiwa nyinyi, basi hata kama kwenye kizazi chenu, hata kama kwenye kizazi chenu mtoto hata mmoja atapitia kama hayo mnompitisha mwenzenu, mtoto wa mwenzenu sasa hivi kumtoa kwenye hizo mali za mume wake na kumfukuza kwenye nyumba, yupo nje anahangaika na watoto, yupo nje sasa hivi hajui biashara ya kufanya. Muhakikishe watoto wenu yatawafika kabla ya kufa, watoto wenu yatawafika. Niwaambie, mpo. Mwanamke alikuwa hajengi, mwanamke alikuwa havai, mwanamke alikuwa hali kizuri, mumewe anamshauri hili na lile, tufanye hili, wana mtoto chungu nzima. Leo alikuwa ameanza nyumba za kupanga, wamehangaika mpaka wamepata mwamwao, wamepata nyumba yao nzuri, watoto wanasoma skuli ya kulipia nzuri, wana maduka si chini ya 4 mpaka 5, wana gari, nyumba zao zaidi ya 2, nyingine wenyewe wamepangisha. Leo kafumba macho mtoto wenu wa kiume yule mkwe wenu mnamtoa ndani ya nyumba. Mna roho za kwa nini? Hey! Kistaajabu ya Musa. Upo wengine wanagombana familia kwa familia sababu ya mali. Mwenyezi Mungu anawaonesha, na ipo siku yenu, nakwambieni, mwenye tabia kama hizo. Mtu utaona anakusikitikia mpaka mtu analia, unamuonea huruma, mtu hujui kumsaidieje. Sasa hivi mtu kaishia kuuza maandazi, anauza maandazi, anaona gari ya mumewe ile, nyumba ya marehemu mumewe ile, wametiwa pangaji, ye hata mia hapelekewi.
Unaweza 98.7.
Au watoto waliosema kwamba basi mtoto atakaa kwa bibi yake, mtoto yule mmoja ataenda kukaa kwa mjomba wake. Ukiangalia hizo uniform zao ya Rabbi stara, Shangazi nyungunyungu, familia nyungunyungu, mliokuwa hamna mishipa hata kuwekiwa damu.
Kazi yako katika wavuti ya content.co.tz.
Message sent upo yatawafika na nyinyi. Kama hamjafanyiwa nyinyi, basi watafanyiwa familia yenu au kizazi chenu. Mkome mashangazi mno tabia kama hizi, mkome wazazi, mashangazi, wajomba, wakwe, baba wano tabia kama hizi, kufa watoto wao, halafu ndani ya nyumba vizuka mkawafukuza, nyumba mkazichukua mkazipangisha, ama nyumba mkagawana mali, halafu siku ya siku yule kizuka aliyochumwa na mume wake mkamtoa ndani ya nyumba mkamfukuza, mkamwacha mitaani anahangaika na watoto, mkamwacha mitaani anatangatanga, na wenyewe walikuwa kwa maisha mazuri, wamechuma kwa shida, wamekipata kwa shida, walikula kwa raha. Sasa hivi mtoto Mwenyezi Mungu kapenda yule mmoja akamchukua, mnamfukuza ndani ya nyumba. Mkome mantadinu tudani, Mwenyezi Mungu atawalaani na mtume atawashindilia.
Mambo ya kuzingatia kabla ya kusajili kazi.
Mashangazi nyungunyungu,
Unakala kitambulisho cha taifa au
nyoni lo, hamna taa haya, nyuso zimewaparama kama mbuzi wa kafara, macho manene katungulia ubago. Hemkajitumeni mtafute mali zenu huko,
mkataba wa makubaliano ya maandishi na maswala copyright wa tamthilia au filamu, mkataba wa makubaliano kati yako
nyang'au nyie.